Yes tajiri, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine, ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Broker, na leo nipo Mbezi Kifuru. Mbezi Kifuru nimekuja kuletea biashara ambayo inauzwa milioni 50. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, ikiwemo master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Nyumba iko ndani ya fence. Pia inafikika, gari inafika mpaka ndani. Pia kama unavyoona ina vyumba vitatu ambavyo vinahitaji kuwezekwa vikiwa single vyote, kama unavyoona mdau wangu. Hii nyumba bwana iko Mbezi mwisho, Mbezi Kifuru, njia ya kuelekea Kinyerezi ukitokea Mbezi mwisho. Nyumba ipo kwenye eneo la square mita 400, yani inamaanisha mita 20 kwa 20. Nyumba ina umeme wa luku, pia ina maji ya DAWASA. Nyumba safi mdau wangu. Hii nyumba ukinunua unahamia. Nyumba inauzwa binafsi. Inauzwa na mtu binafsi, haina deni, hajakopea wala si ya urithi. Ni nyumba ya mtu binafsi, anaiuza milioni 50. Mbezi hapo. Iko Mbezi Kifuru, ipo Mbezi ya Kifuru. Kutoka stendi kuja hapa ni kilomita 1 tu. Usafiri wa bodaboda ni shilingi 1000 mpaka hapa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala ikiwemo master bedroom, sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Pia na mabanda ya kumalizia kuwezeka. Waitwa muda wangu. Kumbuka kubeba service charge. Kuja kuiona hii nyumba ni shilingi 30,000. Utakuja kukagua, utakutana na mhusika, utakaa naye chini, mtaongea. Wasiliana na mimi dalali wako Mwambungu Broker upate kuja kukagua hii kazi.